E bana, ukizungumzia kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi hautaacha kutaja Kompa, wimbo ambao H Baba amemshirikisha mkali Barnaba Classic. Kiukweli mimi mara ya kwanza naisikiliza nikasema man, H Baba kwa nini asifocus na mziki akafanya mziki serious? Unajua H Baba ni moja ya wasanii ambao waga anafanya mziki kwa kunyuti, yani anatoa wimbo leo, ana relax, baada ya mwaka miaka miwili baadaye anakuja anatoa tena. Ila kwa hii ambayo ametoa sasa hivi mapokeo yake kwa mimi shabiki ambaye natembea mtaani nimeiona ama nimesikia mara kadhaa watu wakipita wakiwa na play na ni ngoma kali sana. Mimi niko na H Baba leo, tutazungumza mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia ni ipi sababu kubwa ambayo anafanyaga akae muda mrefu bila ya kutoa ngoma. Lakini pia D Baisa, naomba ushuke kwenye mguu wa H Baba. Naomba nikwambie H Baba kiatu ambacho amekivaa hapa inaweza kaa ni kodi ya mtu ya mwaka mzima. Kiukweli hiki kiatu naamini ni kiatu expensive sana. My brother H Baba, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mwingi.
Mimi nasema alhamdulillah, yani mzuka kwangu ni mwingi sababu nikiamka salama namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema asante Mungu, na nashukuru siku pia inapoisha, nashukuru sana kwa sababu najua si wote wameamka wana afya. Inabidi uombe dua na kuombea wenzio pia kwa sababu hakuna anayejua dakika yake au siku yake hata mmoja. Kikubwa ni kuombeana dua, wewe umeamka salama, muombe Mwenyezi Mungu, na yule ambaye anaumwa pia muombe pia, kwa sababu hakuna anayependa kuumwa, hakuna anayependa kuamka bila kuwa na afya njema. Ni jambo la kumuomba Mungu uamke salama, ndio jambo la kushukuru. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, niko salama ya.
Sawa, dundo lako nimeelewa, lakini pia kuna moja ya post Instagram nikaona inasema H Baba amepewa hiki kiatu na Diamondplatnumz. Nikasema nikipata nafasi ya kukutana naye mimi nitamuuliza na unipe majibu hapa hapa kuhusiana na kile ambacho nilisikia ama nilikiona kwa H Baba hiki kiatu amepewa na Diamond, na ukweli kiasi gani?
Unajua asiyeshukuru kafiri na asiyekuwa mkweli ana matatizo. Mimi wanapenda kuongea ukweli. To be honest, mtu ambaye anakusupport, anasupport pia harakati zako ni mtu wa kumheshimu sana. Diamond can support kwa asilimia kubwa sana kupitia ngoma yangu ya Kompa, mpaka video, mpaka kiatu, mpaka gari.
Badi gari?
Ile gari ambayo nimeshutia mle ndani Diamond ndiye alinipa. Na kiatu hiki alinipa yeye. Kwa ni unajua kuna mtu anasema kwa nini useme, kwa nini nini? Mimi nataka niseme kitu kimoja. Mtu anapokusupport sio yeye ndiye azungumze, wewe ndio uliokabidhiwa ndio tukiwa sasa ndio uzungumze, kwa sababu unapozungumza kuna wengine watapenda kuona kwamba kumbe wasanii wanasapotiana pia. Lakini unapokaa kimya ndio maana inakujaga kuleta mabifu manini, kwa sababu mtu anaona mimi nimemsupport kwa asilimia kubwa, mbona azungumze? Sio useme eti oh Diamond hivi na hivi hivi na hivi na hivi, hapana. Je, anapokusupport pia unasema? Kwa nini kukiwa na shida ndio uzungumze? Kwa nini kwenye mambo ambayo ni ya msingi hauzungumzi? Kwa mimi niko proud kuzungumza kwamba nimesapotiwa na Diamond. Kiatu unachokiona, simu unayoiona hii nimepewa kabla ya hizo 17 zenu hazijatoka. Ni juzi tu nimepewa. Hii ni 16 Pro Max 1 terabyte. Kwa hiyo bara lake kila mtu analijua. Lakini mimi niseme tu ninamshukuru. Ninamshukuru sana kwa sababu support yake ni kubwa sana. Sio mimi tu, anasupport watu wengi, lakini watu wengi hawapendi kuzungumza. Na ndio shida inapokuja kwa wasanii wetu wa kibongo au ndugu zetu wengine. Yani mtu anaona kama nikitoa credit kwa mtu amenisupport na nini inaleta shida, lakini sio shida, kuwa mkweli tu, sababu watu wengi wanasapotiwa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasapotiwa na nitaendelea kusapotiwa na mimi nitasupport pia, kwa sababu ukisapotiwa ina maana kwamba unafundishwa kuwasupport wengine pia, lakini wasanii wajifunze kuongea ukweli. Nicho tu.
Kuna mtu hapa anaweza akacomment akasema H Baba mbona kama hapo kama unataka kumuingiza Mbosso kwamba Mbosso hana shukrani na nini? Wasanii hawatoi credit kwa wale watu ambao wamewasaidia.
Hapana, unajua kutoa credit kwa mtu ambaye amekusupport ni kitu kizuri sana. Na ndio maana hata unaona hata mdogo wangu Mbosso sidhani kama kuna shida na Diamond. Ila shida ilikuwa sehemu moja tu, swali aliloulizwa na yeye vile alivyojibu ndio ikuja kuleta utata, sababu watu wamekuuliza kwamba kwenye hii ngoma yako ya Power Diamond ameshiriki kwa asilimia ngapi? Ushaelewa? Kwa ni yeye mwenyewe ndio labda makubaliano yao ni kwamba asizungumzie kwanza, afu yeye mwenyewe kuna siku alipanga kuja kuzungumzia. Ushaelewa? Lakini siku ya uzinduzi wa EP yake ya Room Number 3 alizungumzia kwamba Diamond kamsupport kwa asilimia kubwa sana. Sasa lile swali lilivyokuja, yeye alijua nishaongea kule, si nishamaliza. Mbona tena sasa naulizwa tena? Kwa hiyo alilijibu si kwa nia mbaya, ni ile kwamba huyu anayezungumza Baba Levo mimi siwezi nikamjibu, ila akija kuzungumza Diamond hapo ndo nitakuja kufanya nini? Kujibu. Kwa aliongea kwa busara. Sema sasa watu wanavyoyapeleka maneno na Baba Levo alivyoipeleka ile issue haikuwa nzuri kwa mtu yoyote, lakini mimi kwangu nilikuwa naona ilikuwa ni simple tu, ameshiriki kwa asilimia ngapi? Hata ukisema kwa asilimia 100, hata 30, hata 50, kwa sababu si alishiriki. Sema tu basi, na lingeishia pale pale swali. Lakini unapoogopa kujibu ndo unazua sasa swali baada ya swali kuja swali mpaka kuleta swali. Lakini mimi niseme tu Mbosso na Diamond wako sawa na hakuna shida. Hata juzi nimeona walikuwa pamoja. Majuzi walikuwa pamoja. Baada ya show ya Simba ile ya Simba Day, walikuwa pamoja Diamond wanazungumza. Sasa sikujua wanazungumza nini, lakini nahisi kabisa ni mwendelezo wa Mbosso, yani uwe mzuri zaidi. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hakunji wala amkunji mtu. Yeye anachoangalia ni kwamba yule niliyemsupport mimi ama ambaye katoka WCB niendelee kumsupport kwa sababu wanaoongoza hata hizi show tumeona Simba Day, Yanga Day, ni WCB ndio imeperform. Ushaelewa? Sasa haikwepeki, yani unaikwepea wapi? Zuchu kapiga bonge moja la show. Ushaelewa? Mdogo wangu Mbosso kapiga bonge moja la show. Kila mtu kapiga show yake ya kibabe kulingana na kile ambacho alikipangilia yeye. Ushaelewa? Lakini mimi niseme kitu kimoja, mimi nimependa kuona bado WCB wametawala. Sasa leo tukianza kusema labda Diamond na Mbosso sijui hawaongei, sijui ilitokea nini, na wakati juzi mimi nimewaona, hapana. Mimi nachokiona tu Mbosso apambane, mawe yatoke, mawe yaendelee, Room Number 3 bado inafanya vizuri, aendelee kusubiri kwanza sababu bado EP yake inafanya vizuri. Na Diamond bado anaendelea kumsupport Mbosso, kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote wa tatizo lolote. Ila wananchi sasa na mashabiki, wewe hujagundua kitu kimoja, ni labda nikusanue. Kwa nini kila msanii anayetoka WCB huwa lazima apambane na WCB kwanza? Mashabiki wanaenda, mashabiki wanakuja kujaza vitu vingine ambavyo havipo. Kwa sababu wanaona sana mara nyingi hata Harmonize alivyoondoka ilikuwa ni hivyo hivyo. Diamond na Harmonize, Diamond na Harmonize, lakini leo wote mshagundua kwamba nani mkubwa. Ya Diamond kabaki kuwa na ukubwa wake ule ule. Akaja Rayvanny hana shida, walimalizana vizuri yeye na bosi wake, hakuna shida, wanaongea vizuri, wanafanya kazi vizuri kwa kushirikiana. Mbosso yapo, wanafanya vizuri, wanaongea vizuri kwa kushirikiana. Lava Lava hivyo hivyo pia. Lakini kuna watu baadhi wasiojiongeza kiakili. Huwa wanaamini kwamba hivi mtu akitoka WCB basi sisi ndo tumchukue sasa tumshindilie maneno. Yaani maneno ni yapi? Wanataka yani wewe yani wanatengeneza uhasama kati ya wewe na Diamond, yani wewe na Diamond. Sasa watu wengi unajua, wengi wanamuinda sana Diamond kumshusha. Unajua hilo? Watu wengi sana, kuna kundi la watu wanapambana sana kumshusha Diamond. Lakini mimi niseme kitu kimoja, kumshusha Diamond inataka akili sana, sivyo mnavyofikiria na hizo njia ambazo mnatumia. Hamwezi kumshusha Diamond na hawezi kushuka, kwa sababu kaishawasoma wote, aishajua wote wanao wanataka kunishusha mimi wote mambumbumbu wote. Yaani kishagundua, kajua wote mambumbumbu. Ila kama mtu angekuwa na akili timamu angeelewa kabisa kwamba ili umshushe Diamond kwanza shirikiana naye kwanza, na usianze kumshusha Diamond kwanza, kamshushe Chris Brown alafu sasa ndo umweke Diamond pale, alafu sasa ndo umshushe tena. Sasa Mtanzania anayewakilisha nchi, Mtanzania ambaye ndo katusababisha hawa vijana wetu sasa hivi na sisi wengine sasa tukiwemo kujua hata platform zetu zikoje, kujua kwamba ukitoa ngoma ufanyeje, unapataje pesa na nini, kaubadilisha huu muziki kuuleta kwenye biashara ya pesa.
Ambapo leo unaona vijana wengi wanajitapa, namba zinasoma hizo namba kaleta Diamond jamani, mimi nafanya vizuri sasa hivi na hizo ni Diamond jamani. Kwa mtu ambaye ametubadilishia vijana wetu na sisi wengine sasa tukiwemo, inabidi tumheshimu tu. Ndio maana umeona leo Rayvanny ana tuzo kubwa ambao hata Diamond hana, lakini bado anamheshimu nani? Diamond. Sasa nyinyi mnakuja pembeni kuchonganisha chonganisha, mimi sidhani kama nataka kuijenga hii sanaa. Yaani hii ni kama Bongo Movie ilivyokuwa, watu walishambulia, oh Kanumba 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 Kanumba. Haya, Mungu kampenda zaidi ndugu yangu, rafiki yangu, atupo naye, lakini uliona mwenyewe tasnia ya movie jinsi ilivyoyumba. Sherewa, kuna mtu usimchukulie poa kwa kumtazama wewe na usimchukulie poa kwa kumchukulia poa. Kuna mtu inabidi tu apewe heshima yake. Tumpe heshima Diamond kwa kile anachokifanya.